Sana, kwa nini uko katika hali hii?
Ndio. Ehe.
Lakini namshangaa Mungu wa Nabii Joshua.
Ndio. Ehe.
Kwa kweli nabii nampenda sana, kwa sababu amenisaidia mambo mengi sana.
Ndio.
Ameniokoa mauti, nikatapeliwa hela, akasema nitazipata milioni 2 na zikarudi.
Ndio. Na zikarudi.
Jana nimepigiwa simu na mzungu mmoja tulikuwa tunaishi naye, akasema nakuhitaji, ni daktari, nakuhitaji uje Australia.
Ehe. Ndio. Akamwambia anakuhitaji uende Australia.
Australia.
Jesus.
Na kesho atakuwa anatuma hela.
Kesho.
Kesho, kesho tu.
Kesho tu. Taa zenu zinawaka.
Alafu
Ehe.
nikiwa njiani leo nawahi kuja kanisani, napigiwa simu na mtoto wa shemeji yangu.
Ndio. Ndio.
Ananiambia, mama uko wapi?
Ehe.
Namwambia mama nakwenda kusali.
Ndio.
Kwani unasali wapi siku hizi?
Ndio.
Nikamwambia ninasali Bunju. Kwa nini unakwenda Bunju?
Ndio.
Nikasema kule ndio namuona Mungu.
Ndipo napomwona Mungu.
Ndio napomuona Mungu. Nimefunguliwa mambo yangu mengi, hata uhai wangu pia.
Ndio.
Akasema kweli, mama unaweza kuendesha gari? Nikamwambia mimi nishasoma Love and Joy.
Ndio.
Mama nakununulia gari kesho.
Gari kesho. Ah!
Amen.
Sema taa imewaka.
Taa imewaka.
Akasema kesho hii.
Kesho, kesho.
Kesho. Piga Yesu makofi.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, na watoto wangu wamepata kazi baada ya kufanya deliverance Wamepata kazi, mmoja yuko bandarini, mmoja yuko majani ya chai, mwingine ameshanunua kichwa cha lori, anataka kutengeneza semi trailer.
Unamshukuru Mungu. Deliverance. Ndio. Ndio. Baada tu ya kufanya deliverance ya ukombozi.
Ndio.
Jesus. Angalieni wale waliosema prophet ni tapeli. Angalia mambo yanatokea. Sasa amepigiwa simu inatakiwa aende wapi? Australia. Alafu kesho ana drive. Amen.
Amen.
Piga Yesu kelele nyingi.
Amen.
Sema ni mimi hapa.
Ni mimi hapa.
Sema na mimi napokea hiyo miracle.
Nami napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
La nani tena?
La Yesu.
Ah, sijasikia.
Amen.
Anasema watoto wake nao wameshanunua kichwa cha lori, sio kichwa cha kuku. Cha lori.
Amen.
Na wewe endelea kuamini.
Amen.
Kuna jambo linakuja kwenye maisha yako.
Amen.
Unajua prophetic ama unabii, unaweza ukasema mbona kama nachelewa? Mbona prophet sijatendewa? Kumbe Mungu kuna kitu kikubwa, kuna mshindo anataka uachilie kama mshindo wa nini? Wa Washami. Washami wakawa wanatembea, wanatembea, wanatembea. Majeshi yaliposikia huko akasema ni jeshi la Israeli. Kumbe ni walemavu tu wawili wanaenda.
Amen.
Walemavu wawili, Mungu ameweka mshindo wa nini? Kuna baraka zitakuja kama kishindo kwenye maisha yako.
Amen.
Endelea kufanyaje? Kwa hiyo amekuwa mzungu wa muda mrefu anakuambia nataka uende Australia.
Ndio baba.
Jesus. Na wewe unatamani uvuke ng'ambo. Unakumbuka nishaombea habari ya kwenda ng'ambo. Sasa nataka watu waende ng'ambo wengi.
Amen.